Tena kwenye kipindi cha leo ambapo tunakwenda kujifunza jinsi ya kukata suruali ya kiume. Tofauti ya suruali ya kiume na suruali ya kike ni huwa ni hips. Suruali ya kike huwa tunawekea hips, lakini ya kiume hatuweki hips. Kwa tofauti kwenye kukata huwa ni hiyo, au muda mwingine suruali ya kike huwa ina zipu pembeni, lakini ya kiume haina zipu pembeni. Vipimo vya suruali yetu ya leo ni kiuno 32, paja 24, goti yani kutoka kwenye kiuno kuja kwenye goti ni 16 urefu, na kwa chini upana ni 14, na urefu wa suruali yetu ni 35. Lakini kabla hatujaanza kukata kiuno tunakigawa mara 4, ambapo ni 32 kugawa mara 4 tunapata 8. Mtakwenda kujua hiyo 8 inatumika wapi. Tutaanza kukata vipande vya mbele na baadaye tutamalizia vipande vya nyuma, kwa sababu havilingani, ndio maana tunavikata tofauti tofauti. Tuanze pamoja. Hichi ndio kitambaa tunachokwenda kushonea suruali. Tutakikunja namna hii ili tuweze kukata vipande vya mbele. Kwa tunakunja mara mbili tu, tofauti na gauni tunavyokuwa tunakunja, huko tunakunja mara nne, lakini suruali tunakunja mara mbili tu, kwa sababu tunakata vipande viwili kwanza vya mbele. Kwanza hakikisha kitambaa chako kimenyooka vizuri, kwa hakikisha unakilinganisha. Tutaanza na kupima mfuko wa mbele, ambapo tunapima inchi 2 kutoka huku kuja huku, tunapima inchi 2 ambazo ziko hapa, tunaweka alama kama hivi. Na mfuko kwa mtu mzima huwa una urefu wa 7, kwa hiyo tutashusha 7 ambayo ni hapa. Mzioni hizi alama nadhani zinaonekana. Naona. Baada ya hapo sasa tutapima kiuno upana, ambapo tulisema ni 32, ukigawa mara 4 tunapata 8. Kwa hiyo tutapima 8 kutoka hapa kuja huku, tutapima inchi 8 ambayo inaishia hapa. Baada ya hapo tutashusha fry, lakini pia hapo tunaongeza inchi 1 kwenye kiuno, kwa hiyo inakuwa 9 jumla. Ishia hapa. Na tutapima fry kutoka hapa juu kuja huku chini. Fry tunaipata kwa kumpima mtu, kama video ambayo niliwatumia jinsi ya kupima. Anakaa kwenye kiti, akishakaa kwenye kiti unapima kutoka hapa kwenye kiuno mpaka hapa chini. Kwa unapima hapa mpaka hapa, itakapoishia huu ndio urefu wa fly. Au njia nyingine ya kupata urefu wa fly ni unachukua kiuno ambacho ni 32, unagawa mara 4 unapata 8, unaongeza na inchi 2. Kama mtu ana 36 basi unachukua 36 unagawa mara 4 unapata 9, unaongeza inchi 2, fly inakuwa na urefu wa 11. Lakini sisi pale ana 32 kiuno, kwa hiyo fly itakuwa 10, tutaongeza 2 itakuwa 10, na 10 inaishia hapa. Lakini 8 ambayo tumegawa ndo zipu yetu itakapoishia. Kwa hiyo zipu yetu itaishia kwenye 8, hizi inchi 2 ni za fry. Huwa tunaweka alama namna hii kuonyesha kwamba hapa itakuwepo fry. Baada ya hapo tutaunganisha hii mistari yetu. Hakikisha unainyosha vizuri ili ikupe matokeo mazuri. Unganisha namna hii, na huku pia tutaunganisha kama hivi. Baada ya hapa, huku kwenye kiuno juu tunashusha nusu inchi, kwa sababu kwa mbele hapajainuka kama nyuma. Kwa hiyo tutashusha nusu inchi ambayo iko hapa, tutaitoa na tutaunga kutoka hapa kuja huku kwenye mifuko. Nijitahidi kukoleza ili alama ziweze kuonekana. Itakuwa hapa. Na baada ya hapa sasa tutapima Paja ina 24, ukigawa mara mbili unapata 12. Huu mstari unatakiwa unyoke zaidi ili uweze kupima paja. Kwa tutapima kutoka hapa kuja huku iwe 12, ambao tumechukua upana wote ambao ni 24, tukagawa mara mbili tukapata 12. 12 iko hapa. Tunaweka alama kama hivyo. Na baada ya hapa sasa kinachofuata ni kuitengeneza hii fry yetu. Hapa tutatoa nusu inchi kwa sababu kuna sehemu ya kushonia. Kwa hiyo tutatoa nusu inchi namna hii, na tukishatoa, kwa sababu kwa mtu anayeanza anayejifunza ni rahisi zaidi akipima kwanza mstari ulionyooka, kama hauna rula ya kusaidia kutengeneza duara ya hapa. Ni vyema kwanza ukanyosha mstari wako namna hii kutoka nusu inchi ilipo, unatengeneza namna hii, alafu baada ya hapo unatengeneza duara kama hivi. Hii inakurahisishia wewe usipate shida kutengeneza duara. Unaona ilivyoonekana? Tengeneza namna hii mpaka hapo. Na baada ya hapo tutapima ile nane yetu inapoitakiwa iishie zipu, iko hapa. Kwa hiyo tutafanya hivyo, kuweka alama. Baada ya hapo kitakachofuata tutapima urefu, ambapo urefu wa nguo yetu ni 35. Kwa tutapima kutoka hapa kuja inapoishia 35. 35 inaishia hapa. Na huku pia tutapima kuanzia hapa mpaka 35 inapoishia, ambapo ni hapa. Tutaongeza inchi mbili za kushonea. Tutaongeza hapa inchi mbili na huku tutaongeza inchi mbili, na baada ya hapo tutanyoosha mstari kuunganisha hizi alama zetu tulizoziweka, na huku tutafanya hivyo. Lakini mkumbuke kwa ndani kwenye upaja huwa ni panene zaidi kuliko pembeni. Kwa hiyo ukiacha hivi huku patakuwa panavutika, itamsumbua. Kwa hiyo inabidi upande huu unaongeza nusu inchi tena. Kwa hiyo hapa tutaongeza nusu inchi hii hapa, tutaweka alama, na baada ya hapo tutaunganisha namna hii. Baada ya kuunga hivi, tutapima urefu unapoishia kwenye goti. Tulisema ni 16 ambayo iko hapa. Hii ndio 16 ilipo. Kwa hiyo tutaweka alama. Lakini pia kama ulisahau kupima goti, unaweza ukapima katikati ya hii nguo ya hapa katikati, ambapo katikati yake ni hapa kwenye 13. Sio mbaya ukipima hapa. Sawa? Baada ya hapa sasa tutapima paja letu lina 10 na kwenye goti kuna 16, ukigawa mara mbili sawa sawa na 8. Kwa hiyo tutapima 8 inapoishia, inaishia hapa. Na huku chini pia tutapima upana ni 14, kwa hiyo kigawa mara mbili ni 7. 7 yetu inaishia hapa. 7 inaishia hapa. Na baada ya hapo tutaunga mstari kutoka hapa kuja hapa. Hakikisha mstari wako unanyoka vizuri. Kwa kama hauna rula, tumia tape measure yako kama mimi ninavyofanya hapo. Mpaka hapo. Na baada ya hapa sasa utatengeneza duara kuanzia hapa ije hapa. Unaona? Tengeneza namna hii.
Kwa hiyo itakuwa namna hii. Kumbuka nimewambia kama haukupima goti sio lazima uweke hapa, unaweza ukapima katikati ya hapa ambayo inaishia maeneo haya. Kwa hiyo utanyosha mstari wako kuanzia hiyo katikati mpaka hapa. Kwa vipande vya mbele viwili tushamaliza kukata. Kilichobaki ni kutoa kopi ya vipande vya nyuma ambavyo tutavifanyia marekebisho kidogo tu. Tutakata, pata alama tulizoziweka. Kwa hiyo utaweka alama pia sehemu tulizoweka alama, ili wakati wa kushona ikusaidie kujua hii alama inamaanisha nini. Hapa ni sehemu ya mfuko utakapoishia, kwa unakata kidogo kama nusu inchi hivi, alafu juu utakata namna hii, na baada ya hapo tutaitoa ile nusu inchi, tutanyosha hivi kupata chaki yetu. Hapa kumbuka ni sehemu ya zipu, kwa hiyo utakata namna hii kidogo tu kama nusu inchi tena. Baada ya hapo tutaendelea kushuka. Kwa hiyo utaweka alama pia na hapa na hapa pia, halafu tutaweka pembeni kama hapo ulivyoona tushamaliza. Tutaweka pembeni, halafu tutakiweka hiki ili tuweze kutoa kopi ya vipande viwili vya nyuma, ambapo tutakiweka hiki. Tutalinganisha, hakikisha huku kinalingana, huko usifike sana mwisho, unaachia kama kanchi moja hivi, alafu huku mwishoni ndio utalinganisha. Tutaanza kupima kama tulivyoanza mwanzo, lakini huku tutapima inchi 4 kuweka sehemu alama sehemu ya dati ambayo itakuwa ni hii, alafu tutapima kiuno ambacho ni 32 kugawa kwa 4 unapata 8, itaishia hapa. Tutaongeza inchi moja ya kushonea ambayo ni ya datsi, itaishia hapa. Hii ni kwa ajili ya datsi inchi moja, alafu tutaongeza inchi 2 kwa ajili ya makalio, kwa sababu kuna makalio nyuma, ndio maana tunawekea balance inchi 2 hivi. Hii ni balance kwa upana wa makalio, lakini pia unatakiwa uweke balance kwa ule muinuko wa makalio. Kwa hiyo na huku juu pia utaweka inchi 2 kwa ajili ya makalio. Lakini kama ni mtu mnene sana, kwa sababu kuna mwanaume akiwa wanaume wengine ni wanene kiasi kwamba wanakuwa na makalio makubwa zaidi hata ya mwanamke. Kwa hiyo unaweza ukaweka mpaka 3 refu huku juu. Kwa baada ya hapa sasa tutanyosha mstari kutoka hapa kuja huku, tutalinganisha namna hii hapa. Baada ya hapa sasa humu tutaanza kutoa nusu inchi za kushonea. Kitambaa cha mbele ndicho tutakachotoa nusu inchi. Hii suruali itashonewa kwa nusu inchi tu. Kwa hiyo hapa tutatoa nusu inchi, tutaweka alama, na huku tutatoa nusu inchi, tutaweka alama.
Na hapa nusu nchi tutaweka alama, na huku nusu nchi tutaweka alama, na hapa pia nusu nchi tutaweka alama, na huku nusu nchi tutaweka alama, na hapa nusu nchi. Kwa sehemu yote tutatoa nusu nchi, tutatoa nusu nchi. Na baada ya hapo tutapima sasa. Baada ya kutoa hiyo nusu nchi na kutoa nusu nchi, hapa katikati zimebaki nchi ngapi? Kwa hiyo kipima hapa nchi zilizobaki ni 11 na upana wa paja letu ni 24. Kwa hiyo tutatoa 11 nje kwenye hii alama tulioiweka, tutatoa 11, halafu tutaangalia 24 zinapoishia. 24 iko inaishia hapa, tutaweka alama, na huku pia tutapima hapa katikati imebaki nchi ngapi? Ilikuwa ni 7, kwa hiyo humu ndani imebaki 6. Kwa hiyo kwa chini upana ulikuwa ni 14, kwa hiyo tutatoa 6 nje ambayo inaanzia hapa, halafu tutapima 14 inapoishia ambayo iko hapa, na hapa pia tutafanya hivyo hivyo, 14 inaishia hapa. Baada ya hapa sasa, kipande cha nyuma huwa tunaanzia kukata chini, ambapo huwa tunakata hivi. Tutaanzia kwa hapa katikati, huku nako naviachanisha. Hii sehemu ya dati tutaweka alama kama hivi, alafu tutaendelea. Baada ya kufika hapa sasa, ukumbuke kunyoosha mstari hapa, usije ukajisahau. Kwa wewe unayeanza na hauna rula, utafanya hivi, halafu utakatengeneza hichi kiduara cha hapa. Kwa hiyo baada ya hapa utachukua hii point utalinganisha hapa na hii utahakikisha inalingana hapa, naona, na hapa utahakikisha panalingana hapa. Kwa hiyo utapita humu kama tulivyochora tu, chaki yetu kitapita humu humo. Kwa baada ya kufika hapa, tutashuka namna hii, na hivi ndio vipande vyetu vinne vya suruali. Hivi ni viwili vya mbele na hivi ni viwili vya nyuma. Tafadhali kama huja subscribe kwenye channel yangu, please naomba subscribe ili uweze kufuatilia video zote ninazozituma, uweze kujifunza jinsi ya kukata na kushona. Video hii tutaishia kukata, lakini nitatuma video jinsi ya kushona. Asanteni.